JeUnafahamuSikuYaKufaKwako? Usiku mmoja tulivu, kila mmoja akiwa amelala, nilijiuliza swali moja ambalo huenda nawe umewahi kujiuliza kimya kimya. JeUnafahamuSikuYaKufaKwako? Fikiria kwa sekunde chache tu na uniambie. Vipi kama leo ungepewa taarifa kwamba umebakiza siku 7 za kuishi duniani? Ungefanya nini? Ungempigia simu nani umwambie taarifa hizi? Ungemkumbatia nani? Ungemwomba nani msamaha katika maisha yako uliyewahi kumkosea? Na ni ndoto gani ungejaribu kutimiza kabla ya muda wako kuisha? Ukweli mchungu ni kwamba hakuna mwanadamu anayejua kesho yake. Tunapanga kesho kana kwamba tunanunua maisha ya milele. Tunajenga nyumba za miaka 50 ijayo. Tunahifadhi pesa za uzee. Tunapanda miti ambayo hatujui kama tutakuwepo kuona matunda yake. Lakini kifo hakitangazi ujio wake, hakitumi ujumbe, hakitoi onyo, hakipigi simu, huja kimya kimya tu. Leo unaweza kuamka na afya njema, ukicheka na marafiki zako, ukizungumza kuhusu mipango ya mwezi ujao, lakini ndani ya dakika chache kila kitu kinaweza kubadilika. Wapo waliolala jana wakiamini wataamka leo asubuhi, lakini hawakuiona alfajiri. Wapo waliotoka nyumbani wakisema nitarudi muda si mrefu, lakini hawakurudi tena. Wapo waliopanga harusi zao, safari zao, biashara zao na ndoto zao kubwa, lakini hawakufikia siku walioisubiri. Maisha ni mafupi kuliko tunavyofikiri. Tatizo kubwa si kwamba tutakufa. Tatizo kubwa si kwamba tutaishi kana kwamba tutakufa. Tunatumia muda mwingi kugombana, tunabeba chuki kwa miaka mingi, tunakata mahusiano kwa sababu ya kiburi, tunachelewa kusema na kupenda, tunachelewa kusema samahani kana kwamba tuna uhakika wa kesho, lakini hakuna mwenye uhakika wa dakika inayofuata. Embu fikiria, kama leo ndio ingekuwa siku yako ya mwisho duniani, ungejisikiaje kuhusu maisha ulioishi leo? Je, ungejivunia maamuzi yako? Je, ungefurahia muda uliotumia na familia yako? Je, ungesikia umetimiza kusudi lako? Au ungejuta kwa mambo mengi ambayo uliahirisha kila siku ukisema nitafanya baadaye? Watu wengi hawafi kwa sababu wameishi maisha mafupi. Wanakufa wakiwa wamebeba ndoto ambazo hawakuwahi kuzifuatilia. Wanakufa wakiwa na maneno ambayo hawakuwahi kuyasema. Watakufa wakiwa na vipaji ambavyo havikuwahi kuonekana duniani. Na jambo la kusikitisha zaidi, dunia huendelea mbele. Baada ya muda watu hurudi kazini, barabara huendelea kuwa na magari, maduka huendelea kufunguliwa, michezo huendelea kuchezwa, na taratibu jina lako hubaki kumbukumbu kama ulikuwa mtu maarufu. Lakini kama sio maarufu, babangu, mamangu, dada yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, utakuwa ndo mwisho wako. Ndiyo maana swali muhimu si nitakufa lini, swali muhimu ni nitakumbukwa kwa nini? Je, watu watakukumbuka kwa upendo wako, kwa msaada wako, kwa tabasamu lako, kwa namna ulivyobadilisha maisha ya wengine, au utakumbukwa kwa majeraha ulioachia? Kila siku unapoamka ni zawadi. Wengine walitamani kuona siku ya leo, hawakuipata. Muda wako unapopiga sasa hivi ni ishara kwamba bado una nafasi ya kubadilika, bado una nafasi ya kusamehe, bado una nafasi ya kuomba msamaha, bado una nafasi ya kuanza upya. Usisubiri mpaka maisha ya kukumbushe thamani yako. Usisubiri mpaka ugonjwa kufundishe thamani ya afya. Usisubiri mpaka upoteze mtu ndipo ujue umuhimu wake. Anza leo, mpigie simu mtu unayempenda, mwambie unamjali, ondoa chuki moyoni, fuatilia ndoto zako. Ishi maisha ambayo siku moja utaondoka duniani, watu watasema alikuwepo mtu hapa, na uwepo wake ulifanyika duniani kuwa sehemu bora zaidi, kwa sababu mwisho wa siku si kiasi cha miaka ulioishi kinahesabiwa, kinachohesabiwa ni namna ulivyoishi miaka hiyo. JeUnafahamuSikuYaKufaKwako? Jibu ni hapana, lakini jambo uliokuwa nalo ni kwamba siku hiyo ipo, na kwa sababu hiyo ipo, ishi leo kwa heshima, penda leo kwa moyo wako wote, samehe leo, fanya mema mengi, kwa sababu. Je, umewahi kufikia kipindi maishani mwako kila kitu kinachofanyika kinakuwa kizito? Kipindi ambacho unalala lakini upumziki, unaamka lakini huhisi nguvu ya kuendelea.
Unatabasamu mbele za watu, ndani moyoni mwako kuna maumivu makubwa uliyoyabeba, lakini hakuna mtu anayeyaona. Kama umewahi kufika mahali hapo, basi dokumentari hii inakuhusu, kwa sababu leo tunazungumzia hali hii ambayo watu wengi hupitia kimya kimya. Unapojihisi kufa, sio lazima mwili wako uwe unakufa. Wakati mwingine ni ndoto zako zinakufa. Wakati mwingine ni matumaini yako yanakufa au yanapokufa. Wakati mwingine moyo wako umechoka kupambana. Kuna siku unaweza kuamka kuhisi umechoka maishani. Kila jambo linaonekana gumu, biashara haiendi, kazi haipatikani, marafiki wanakutenga, watu unaoamini wanakusaliti, na kila unapotazama mbele unaona ukuta mkubwa usio na mlango. Ndipo sauti ya ndani huanza kukuambia, labda nimechoka, labda siwezi tena, labda maisha yangu haya si yangu. Lakini kuna jambo muhimu ambalo wengi hawalijui. Wakati mwingine sehemu ngumu zaidi ya maisha ndio mwanzo wa sura mpya kabisa. Mbegu inapopandwa ardhini huonekana kama imekufa, hufunikwa kwa giza, hufunikwa na udongo, hakuna anayoiangalia. Lakini ndani ya giza hilo ndipo maisha mapya huanza. Na huenda nawe upo katika kipindi hicho, unafikiria kila kitu kimeisha, lakini huenda kuna jambo jipya linaanza na mafanikio makubwa katika maisha yako yanakuja. Fikiria watu wengi waliowahi kufanikiwa duniani, wengi wao walifika mahali pale walipokata tamaa. Wengi walilia, wengi walisalitiwa, wengi walidharauliwa, lakini hawakusimama. Waliendelea hata walipokuwa hawaoni mwanga mbele yao, na leo dunia inawakumbuka. Tatizo ni kwamba unapokuwa katikati ya maumivu huwezi kuona mwisho wake. Mvua inaponyesha huonekana haitakoma. Usiku ukiwa mrefu huonekana kama jua halitachomoza. Lakini ukweli ni kwamba hakuna usiku usio na asubuhi, hakuna dhiki isiyo na mwisho, hakuna maumivu yasiyodumu milele. Huenda leo unalia, huenda leo unaumia, huenda leo umevunjika moyo, lakini miaka michache ijayo unaweza kuangalia nyuma yako na ukashangaa jinsi ulivyovuka kipindi hichi kigumu unachopitia. Kuna watu wengi ambao walitaka kukata tamaa jana, lakini leo wanaishi maisha mabaya, lakini leo wanaishi maisha ambayo hawakuwahi kutarajia katika maisha yao. Tofauti ni kwamba waliamua kupigana siku moja zaidi, siku moja tu zaidi, na siku hiyo moja ikawa wiki, wiki ikawa mwezi, mwezi ukawa mwaka, na maisha yakabadilika. Nataka kukuuliza swali moja. Je, mara ngapi umeshinda vita ambavyo ulifikiria au viwezi kuvishinda? Kumbuka matatizo ya zamani, kumbuka siku uliolia, kumbuka mambo ambayo ulidhani yamekumaliza, leo yapo wapi? Na hili nalo litapita. Usiruhusu maumivu ya leo ya kupokonye kesho yako. Usiruhusu huzuni ya muda mfupi kufanya usione fursa zijazo. Maisha yana sura nyingi. Kuna siku ya kushinda, kuna siku ya kupoteza, kuna siku ya kucheka na kuna siku ya kulia. Lakini yote hayo ni sehemu ya safari. Unapojihisi kufa, kumbuka jambo moja: bado unapumua, bado moyo wako unapiga, bado una nafasi ya kuanza tena, bado una nafasi ya kusamehe, bado una nafasi ya kubadilika, bado una nafasi ya kutimiza ndoto zako.